Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tunayo fursa nyingine njema tena siku ya leo tunapotafakari kwa habari ya mchanganyiko na mafundisho ya uongo mengi ambayo yanatokea sasa ndani ya kanisa. Na kichwa cha somo ambacho ninapenda kukiweka mbele zenu ni kile kinachosema msiwe waalimu wengi, msiwe waalimu wengi. Na kitabu ambacho tutakiangalia ni kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 3 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Nami nasoma katika jina la Yesu. Ndugu zangu, msiwe waalimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia mwili wake wote kama kwa rijamu. Angalieni, twatia rijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na upepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Mungu Baba, tunakuja kwako tena wakati huu. Kwanza tunakuja mbele zako kwa toba katika damu yake Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Ninaomba Bwana utusamehe, ninaomba Bwana utusafishe, ninaomba Bwana ututakase. Tunakuhitaji sana katika majira haya ambayo ni ya zama za mwisho. Kanisa limeingiliwa na mafundisho mengi ambayo mengine ni ya uongo, mengine yana hila na udanganyifu mwingi. Na jina la Yesu limekuwa linasongwa na mambo mabaya mengi sana. Baba, twaja kwako tukiomba utusafishe, ututakase, utuoshe. Na tunapotafakari neno hili Bwana, utenganishe kati ya utakatifu wa neno lako na maneno yetu sisi wengine, na mawazo yetu yote yapate kukamatwa na wewe. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tuomba na kushukuru. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, ninapenda sana kuleta somo hili kwa sababu katika majira haya kumekuwa na mambo mengi sana mabaya, na imani ya Kikristo imekuwa ndiyo imani inayoshambuliwa sana na inayofanyiwa mzaha sana. Ukizunguka kwenye mitandao yote, kama ni YouTube, kama ni TikTok, kama ni Facebook, Twitter, kila mahali unakokwenda utakuta watu wanachomeka mzaha unaomhusu Yesu Kristo. Ni mzaha ambao unakubalika na vyombo mbalimbali. Kwenye mitandao hii unaweza ukalitukana jina la Yesu na mitandao ikatangaza, lakini ukawasema mashoga na mitandao ikaja juu. Kwa hiyo kumsema Yesu ama imani ya Yesu ambayo inatuathiri sisi wengine na tunaona kwamba tunanyanyapaliwa na kunyanyaswa, inaweza kaonekana ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kwenye mitandao mzaha kuhusu Yesu unakubalika, mzaha kuhusu vitu vingine haukubaliki. Ukifanya mzaha kwenye Uislamu watakufuata na watakufanyia wanachotaka kufanya na watalalamika mpaka dunia nzima itasikika. Yesu akifanyiwa mzaha, huwasikii maaskofu, huwasikii wachungaji, huwasikii watu wa Kristo waliosimama ambao wanaingia kutetea kwamba kwa nini jina la Yesu linatukanwa. Hutaona vitu kama hivyo. Na kwa hiyo watu wanaweza kafanya mzaha kwenye mambo yanayohusu Mungu. Watu wanaweza kafika mahali hata wakamtukana Mungu. Kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 13 ule mstari wa 5 mpaka wa 7 anasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Anasema akafunua kinywa chake amtukane Mungu. Na hapa tunaongelea Mungu wa anayeaminiwa na Wakristo.
Sio Mungu tu, Mungu wa kawaida, ni Mungu anayeabudiwa na Wakristo. Lakini pia ukienda Ufunuo Yohana sura ya 16 ule mstari wa 8 mpaka mstari wa 11, na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu. Na huyo wa tano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza, wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu, wakamtukana Mungu wa mbingu kwa sababu ya maumivu yao na kwa sababu ya majipu yao, wala hawakuyatubia matendo yao. Hiyo ni Ufunuo 16 mstari wa 8 mpaka wa 11. Na ule mstari wa 21 ndio mstari wa mwisho hapo hapo, Ufunuo 16:21. Na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama taranta, ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu. Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake lilikuwa ni kubwa mno. Wanadamu wakamtukana Mungu. Kwa hiyo sasa unakuta imani ya Kikristo ndio imani inayoweza kutukanwa, inayoweza kufanyiwa mizaha, inayoweza kuzodolewa na wanadamu walioko duniani. Kwa sasa jambo kama hili inabidi watu wajue kabisa ya kwamba wanaweza wakainuka watu ambao unafikiri ni waalimu wa neno la Mungu, lakini kumbe ni watu ambao wamepandikizwa na shetani kudhalilisha Ukristo. Nimesikia maneno mengi ya watu wanazungumza, wanarusha kwenye mitandao. Wanasema wakati Yesu anafunga siku 40 alikuwa na nyoka, hakuna shahidi mwingine aliyekuwepo kama Yesu kweli aliulizwa yale maswali. Na anayetuma hiyo ujumbe ni Mkristo wala sio Muislamu. Waislamu hawafanyi mizaha kwenye mambo ya imani. Kwa hiyo sasa kuna mambo kama hayo ambayo yanachomekwa na Ibilisi mwenyewe. Sasa ni muhimu Wakristo wakawa macho, Wakristo wakaomba, lakini pia Mungu atusaidie kuto kufanya mzaha kwenye mambo ya imani. Na mimi ningeweza kusema kwamba mizaha yoyote inayofanywa kwenye mambo ya imani, imani yoyote ile, ni lazima ishughulikiwe kisheria, na watu wanaohusika ni lazima mifumo iliyoko inayolinda usalama wa nchi na usalama wa watu ni muhimu ikachukua hatua. Na pia wapendwa wana wa Mungu, ninawasalimu. Uadilifu wa vyombo vya kiimani ni lazima nao pia viweze kufanya kazi ambayo inastahili, kwa sababu wamekuwepo walimu wengi na wanafundisha vitu ambavyo vina ukakasi ndani. Kwa mfano, niliona mahali fulani kwamba watu wanaambiwa wapeleke nguo za ndani, underwear, chupi, wapeleke nguo zao ambazo huwa wanavaa, sio mpya, nguo ambazo wanavaa wapeleke kanisani. Sasa unakuta vitu kama hivi visipofuatiliwa vinaleta ukakasi, lakini pia vinahujumu ile kazi kubwa ambayo Yesu Kristo aliifanya. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 na wa 9. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Sasa unapomwambia muumini ama unapotangazia jumuiya yote ya kanisani kwamba leteni chupi, je, hilo jambo ni la kweli? Je, lina staha? Je, hilo jambo ni la haki? Je, hilo jambo ni safi? Je, hilo jambo ni la kupendeza? Je, hilo jambo lina sifa nzuri ama lina wema wowote? Sasa Biblia ina uwezo wa kutuonyesha standard ama kiwango cha Ukristo kinafunuliwa ndani ya Biblia yenyewe. Kwa hiyo hatuhitaji kusema kwamba tuweke sheria nyingine. Je, huyu mhubiri anayehubiri hili jambo ni safi? Kwa sababu kuna vitu vingine watu wanavisema lakini havitakiwi kuwekwa hadharani. Unaona, lazima vifanywe kwa namna ya faragha yake jinsi ilivyo. Unapowaambia watu kanisani, leteni chupi zenu, humo ndani wako watoto wadogo, wako wazazi. Sasa hilo jambo unaliwekaje ndani ya kanisa? Na hili ni yote ni kutaka tu kuonyesha kwamba kanisa ni chombo cha kishenzi shenzi, cha kijingajinga, cha kipuuzipuuzi kinachoweza kusukuma sukuma tu kokote. Ndio hatari iliyopo. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana wale ambao wanasimamia masuala ya imani, hasa maaskofu, ni muhimu wakanunua hata vipindi kwenye maredio, kwenye matelevisheni, Wakatumia pesa nyingi kuweka msimamo wa kanisa, kuweka msimamo wa imani yetu ya Kikristo kwa namna ambavyo ni safi, na kuwapiga vita watu wote ambao wanaleta mafundisho ambayo hayana uadilifu ndani yake. Kwa hiyo sasa kwenye kile kitabu cha Yakobo sura ya 3 anaposema ya kwamba msingi pale anasema, ndugu zangu, msiwe waalimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Katika ualimu mwingi huo na waalimu wengi, ndio huko ambako yamekuja mafundisho mengine ambayo yanadhalilisha na kunyanyapaa imani ya Kikristo, ambayo mimi napenda kusema kwamba sio sawa. Katika majira ya nyakati za mwisho watu wengi watapotea kwa sababu ya uongo. Hata wakati Yesu Kristo anafufuka, watu wengi wale viongozi wa wakati ule walipeleka umbea mwingi, wakawahonga watu na kuwaambia kwamba nendeni mkaseme kwamba Yesu hajafufuka. Wanafunzi wake walikuja wakamwiba. Sasa wanafunzi wanamuibaje mbele ya polisi? Yaani walikuwepo polisi, askari ndio walikuwa wanalinda kaburi. Halafu wanafunzi ambao hawana mafunzo ya kijeshi wakaenda kuiba mwili, wakaiba maiti, wakaificha wapi? Kwa nini wasiitafute? Kwa hiyo na ule uongo ukaaminika sana. Mambo mengi sana ya uongo yanaaminika. Kwa hiyo kuna changamoto hapo. Lakini pia kumekuwa na baadhi ya watumishi ambao wanawashambulia watu wengine kwa kupitia platform ya madhabahu za makanisa. Nayo pia sio sawa. Huwezi kumshambulia askofu wa kanisa fulani, mchungaji wa kanisa fulani kwenye madhabahu ambayo una watoto wa darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu ambao bado hawajakomaa. Kwa hiyo yote ni changamoto ambayo tunayo ndani ya kanisa na ambayo ni lazima tutengeneze mazingira ya kutetea kanisa, kutetea imani yetu ya Kikristo na kulitetea kanisa. Kanisa sio chombo cha uchafu, kanisa sio chombo cha kucompromise na mambo ya dhambi. Kanisa ni chombo ambacho Mungu Baba anataka kukitumia kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hata ualimu wetu na mafundisho yetu lazima yaendane na usafi ambao Mungu Baba ameuonyesha katika utakatifu wote na katika haki zote kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba Mwenyezi. Lakini pia tuwasaidie na watu wengine ambao ni wachanga na ni wanyonge, wasije wakaingia kwenye mtego wa kwenda jehanamu kwa sababu ya uzembe na kwa sababu ya uvivu na kwa sababu ya kupuuzia mambo mengi ambayo yanafanywa kinyume cha kanisa. Narudia tena, imani ya Kikristo ndio ambayo unaweza ukaifanyia mzaha na hakuna vyombo vitakavyotetea imani ya Kikristo. Lakini ukifanya mzaha kwa mashoga, utakutana na wanaotetea mashoga. Ukifanya mzaha kwenye imani nyingine zote, utakutana na wanaopambana na hizo. Na sidhani kama ni vizuri na sisi tukaanza kuhamasisha Wakristo kwamba walipize kisasi kwa kila mtu ambaye atakuwa anaukashifu Ukristo. Sidhani kama itakuwa tutafika mahali pazuri. Mimi nafikiri ni muhimu kabisa kwa kanisa, muungano wa makanisa ya Katoliki, muungano wa makanisa ya CCT, muungano wa makanisa ya Kipentekosti, ni lazima wafanye juhudi katika jamii ya sasa ya Tanzania na wanunue vipindi kwenye maredio, kwenye ma-TV kwa ajili ya kurekebisha na kuweka msimamo ambao unaeleweka katika jamii nzima, na badala ya kufanya mambo haya watu wengine wa kawaida tu kwamba wanatetea kanisa. Kanisa lazima litetewe na maaskofu, na maaskofu waseme kabisa kwamba msimamo wetu ni huu, mafundisho ya namna hii yako kinyume kabisa ya utaratibu na desturi za kwetu. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo makanisa yanaweza akafanya, na vipindi vinaweza vikanunuliwa na kauli mbiu zikaelekezwa ili kusimamia usahihi wa neno la Mungu na mafundisho ambayo tumepewa ya neno la Mungu. Kwa hiyo mimi nitaendelea kusisitiza kwamba kanisa linabeba mambo safi, mambo matakatifu, mambo mazuri, na lazima liseme hivyo. Na mtu yoyote anayeleta mzaha ni lazima ashughulikiwe ipasavyo, na ninajua kabisa kisheria kwamba mtu akifanya mzaha kwenye imani ya mtu mwingine anaweza akahukumiwa kisheria. Kwa hiyo ni muhimu sana tukasisitiza hilo, kwa sababu linabomoa kabisa uadilifu mpaka kwa watoto wadogo. Kufanya mzaha kwenye mambo ya Mungu kuna haribu kabisa hata jamii nzima, kwa sababu imani ni eneo nyeti, ni eneo linalogusa hisia, linalogusa utashi wa watu, linalogusa dhamiri za watu. Kwa hiyo ni muhimu sana mambo yakawekwa sawa kwenye eneo hilo, na pia kanisa kuomba, kwa sababu mizaa hii sio mizaa tu midogo, ni mizaa ambayo unaweza ukaona kabisa kwamba hii mizaa ina malengo na nyuma yake yuko ibilisi kabisa, anafanya hiyo mikakati ya kutaka kuwakengeusha watu. Kwa hiyo ndio maana unakuta jamii ya sasa ya kwetu haijali umri wa mtu, Unaweza ukakuta mzee kabisa anadharauliwa na kijana mdogo. Sio maadili ambayo tulilelewa sisi wengine tukiwa bado wadogo. Sasa ni hapo ni kwamba kuna ukengeufu mkubwa kwenye masuala mazima ya kuabudu na kumwabudu Mungu. Tukimpuuza Mungu katika nafasi yake, naye anapuuza nafasi za wazazi. Kwa hiyo wazazi wanakosa heshima kwa watoto na mabosi wanakosa heshima kwa waajiriwa, na hali inaendelea hivyo. Tukipuuza tu nafasi ya Mungu, tusipompa Mungu Baba heshima yake, kadhalika kwenye mifumo yetu yote huku kutasambaratika. Kwa sababu kinachoshikamanisha watu kuweza kutii mamlaka ni ule utii walio nao kwa Mungu Baba Mwenyezi. Tunapomtii Mungu Baba Mwenyezi, utii ule unateremka kwenye mifumo mingine yote ya maisha. Kwa hiyo mimi ningependa kusema kwamba ni muhimu sasa hivi kanisa kuamka, lakini pia kupambana na kila mtu anayedhalilisha imani ya watu, hasa imani zinazohusu ibada. Mimi naomba kwamba wadau wote wa kanisa na watu wote wanaompenda Yesu ni lazima tuungane kwa njia ya maombi na kwa njia ya kupiga kelele na kauli mbiu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba imani yetu ya Kikristo haiingiziwi uchafu kwa hila za shetani na kwa ujanja ujanja kupitia mitandao mingi sana. Tuliona kwamba baadhi ya vyombo vya Kikristo, kwa mfano huduma ya Emmanuel TV ilifungiwa tu kwa kusema ushoga. Wakasema kwamba hawatarusha matangazo yao kwa sababu ya kusema ushoga. Lakini wako watu wengi kwenye mitandao hii ya YouTube wanausema Ukristo, wanaudhalilisha Ukristo, na hakuna mtu anayezungumza kwamba tutawafungia hivyo vyombo ambavyo vinausema Ukristo vibaya. Kwa hiyo ninaomba kwamba sisi kama kanisa tuamke na tumuombe Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie kutumiminia roho ya ujasiri, roho ya uhodari na roho ya kutetea jina la Yesu katika maisha yetu. Lakini pia Mungu Baba atusamehe, kwa sababu katikati yetu kumekuwa na watu, kumekuwa na ndugu, kumekuwa na jamaa ambao wamekuwa wanafanya mizaha sana kwenye imani ya Kikristo. Tumuombe Mungu Baba atusamehe, atusafishe. Mungu Baba, ninakuja mbele zako pamoja na wenzangu wote katika taifa hili la Tanzania. Ninaanza na mkoa huu ambao mimi mwenyewe nipo, mkoa wa Arusha. Ninauweka wakfu mbele zako e Bwana, ninapoanza toba hii. Ninauweka mkoa wa Manyara pia, na mkoa wa Tanga, na mkoa wa Kilimanjaro, na mkoa wa Pwani, na mkoa wa Dar es Salaam, na mkoa wa Lindi, na Mtwara, na Ruvuma, na mkoa wa Njombe, na mkoa wa Iringa, na mkoa wa Songwe, na mkoa wa Mbeya, na mkoa wa Rukwa. Yote hii inahitaji mbele zako Bwana katika toba hii na msamaha, nikiomba Bwana usamehe. Na mkoa wa Kigoma, na mkoa wa Katavi, na mkoa wa Simiyu, na mkoa wa Mara, na mkoa wa Kagera, na mkoa wa Mwanza, na mkoa wa Geita, mkoa wa Shinyanga, na mkoa wa Tabora, na mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma, na mkoa wa Morogoro. Mikoa yote hii Bwana naileta mikononi mwako. Naleta na kisiwa cha Unguja na Pemba katika jina kwa damu ya Yesu, nikiomba toba na msamaha juu ya mizaha yote na utani ambao Bwana tumekuwa tunaufanya kwako, hasa tukiuelekeza kwa Yesu Kristo na kwa imani yake, katika jina kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba msamaha wa dhambi kwa ajili ya mambo yote ya taifa hili. Ninaileta hata bahari ya Hindi na ziwa Victoria, ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa, na naleta maeneo yote ya miinuko na maeneo yote ya mabonde katika jina kwa damu ya Yesu. Ninaomba msamaha wa dhambi juu ya watu wote ambao wako katika taifa hili, vijana kwa wazee, watoto na jinsia zote, wanaume kwa wanawake, wote nawaleta kwako Bwana. Ninaomba msamaha wa dhambi kwa ajili ya taifa hili. Tumefanya mzaha sana kwa ajili ya imani yetu katika Yesu Kristo. Ninaomba msamaha wa dhambi Bwana. Kuna maneno ya kufuru ambayo tumeyasema. Baba, ninaomba msamaha wa dhambi. Maneno yote hayo ambayo Ibilisi ametushawishi tuyaseme, ninayaleta mbele zako Bwana katika nuru yako. Ninaomba msamaha wa dhambi. Ni wewe unayetusamehe Bwana, ni wewe unayetusafisha, ni wewe unayetutakasa. Ninaomba msamaha wa dhambi Bwana kwa ajili ya kila mtu na kwa ajili ya kila chombo ambacho kimefanya mambo ya mzaha. Watu wameweka mzaha, wameleta mzaha kwenye jina la Yesu, wameleta mzaha kwenye jina lako Mungu Baba, muumbaji wa mbingu na nchi. Wameleta mzaha hata kwenye taasisi mbalimbali ambazo ziko kihalali kabisa kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninaomba msamaha wa dhambi, ninaomba utakaso, ninaomba utusafishe, ninaomba utuondolee laana hii, utuondolee madhara ambayo Bwana tunajiletea wenyewe katika maisha yetu haya, na hii mizaha na huu utani ambao tunauleta mbele yako, na wakati mwingine tunaufanya pasipo kujua. Ninaomba msamaha wa dhambi Bwana Yesu, ninaomba ututakase. Wasamehe vijana. Vijana wamekuwa wanawatania wazee, wamekuwa hakuna heshima ya wazee katika nchi hii. Wazee wanadharaulika, wazee wanaonekana ni watu wa hovyo tu, watu wa kawaida ambao wanaweza wakatukanwa na wakafanyiwa kitu chochote na vijana wadogo kabisa wa umri wa chini. Baba, ninaomba msamaha wa dhambi. Nimeona watu wakubwa katika nchi wakidhalilishwa, wakitamkwa maneno mabaya, wakinenewa maneno mabaya, wakinenewa maneno ya mizaha.
Baba, ninakuja kwako Bwana, ninaomba msamaha wa dhambi. Kuna mahali ulisema kwamba watu wenye mvi ni watu wa kuheshimiwa. Ninakuja kwako Bwana, katika taifa hili la Tanzania vijana wamekuwa hawana nidhamu kwa wazee, wanaweza wakawadhalilisha wazee, wanaweza wakawatukana wazee. Baba, ninakuja kwako, ninaomba msamaha wa dhambi, ninaomba toba na utakaso. Na wako wazee katika taifa hili ambao wamenyanyaswa na vijana na wengine wameshakufa wakaacha maneno ya laana nyuma yao ambayo yamekuwa yanawatafuna vijana katika taifa hili. Baba, ninaomba msamaha wa dhambi, ninaomba rehema zako e Bwana, ninaomba msamaha wa dhambi katika taifa hili katika jina kwa damu ya Yesu. Ninaomba msamaha wa dhambi e Bwana. Madhalilisho yoyote ambayo tumeyafanya na tumekuonyesha, ninaomba msamaha wa dhambi. Nasimama kwa niaba ya kanisa la Tanzania, nasimama kwa niaba ya Tanzania nzima katika jina kwa damu ya Yesu. Ninaomba utusafishe Bwana, wasafishe vijana, watakase vijana. Ninaomba utuongoze Bwana katika taifa hili. Leta oda, leta oda, leta sheria, leta hofu, leta uchaji, leta Mungu Baba uadilifu katika taifa hili ambao utatujenga, utajenga vijana hawa, utawainua vijana. Kumekuwa na ukengeufu mkubwa, kumekuwa na dharau kubwa ndani ya jamii yetu. Nami nakuomba kwa ajili ya utukufu wa jina lako mwenyewe Baba, ninaomba kwa ajili ya Tanzania hii, ninaomba uitakase Tanzania, naomba uioshe Tanzania kwa utukufu wa jina Yesu. Neema yako Bwana itutawale katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ubarikiwe na Bwana. Majina yangu naitwa Christian Mwabukusi. Kwa wale wanaotaka kuwasiliana nami, namba zangu za simu Vodacom ni 0768 211 785, 0768 211 785, na Airtel ni 0692 893 294, 0692 893 294. Mungu Baba akubariki sana kwa jina la Yesu.